Tuliozaliwa. Anaweza akainuka mwanamke alafu anasema, hata kama mnapika mapilau yenu, anasema mbona mjaomba ruhusa? Pikeni mnavyopika vivi. Mwanamke tu anaongea, kashiba kisamvu na ugali wake wa bada. Bada ni nini? Okay, ugali wa muhogo. Asante. Ugali wa muhogo wa bada. Kashiba mwanamke, alafu anaongea, hata kama kuna msiba, hata kama kuna harusi, mbona hawajaniaga? Hamna kupika. Nimeyaona kwa macho. Hii ni Tanzania na hii ni Afrika, yote inafanana, yote ni kama sawa, lakini Yesu anaitofautisha ndani ya mtu mmoja mmoja. Nimeona watu wanaongea na yanatokea. Kule kwetu kuna mama alikuwa akiongea namna hiyo, ikitokea inatokea. Wanapika, ulete wapishi kutoka Ulaya, watapika na utanukia umeiva na utaonja. Mkipakua kwenye sinia ni mchele mbichi wa kutafuna. Alafu anasema hamkuniomba, na nilishasema hakiivi chochote bila kuambiwa. Kuna watu wanatamka halafu mambo yanatokea. Nisikilize, wako na kiburi binadamu. Nimewahi kuona wakabishiana siku moja, mzee Saidi na mzee mwingine hapa, sikuwataja, sija hakika kama wako hai sasa hivi, na ila watoto wao wanajua waliofanya baba yao na baba zao. Wakasogeana kwenye mwembe. Ilikuwa nyakati za matunda za mwembe kama nazo ziendea na mwezi wa 12 kidogo hapo, wale wazee wakasogelea wakagombea, huu mpaka wangu, uko kwangu, uko kwangu, uko kwangu, uko kwangu. Ile mmoja akasema, sikiliza, kama mwanamume basi tuone nani anakula kwana, anachukua kuni, nani anapata maembe hapa leo. Mwanamume akarudi nyuma, alafu kachora mstari, wakasema nasemaje, mwembe auwe mwembe leo, mwembe unageuka kuni. Kama movie watu wanaangalia, wanakuhadisia hapo, unafikiri ni stories. Hii ni Tanganyika, Tanzania. Ila shukuriwe Bwana, sijaja kukutisha leo, naongea kwa habari ya Yesu aliye msemaji wa mwisho. Wanaweza wakasema, ila mwanaume ni mmoja, yeye anapinduaga, anapindua. Yuko jioni ya leo watengua walichosema. Nampenda Daudi kwenye Zaburi ya 33 anasema ya kwamba yuko Mungu anayetengua mashauri ya mataifa, analiacha kusudi lake lisimame milele. Jamani, haleluya! Alichokuandikia Bwana kinasimama kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wako. Ukikataa kuokoka, maneno yao yatakuwa na nguvu. Wakabishiana wanaume, mmoja akasema na iwe kuni, mwembe ukakauka kuanzia juu mpaka chini. Sio baada ya masaa, ni dakika, kufumba na kufumbua. Wow. Sisi tulikuwepo tukamaindi sana, sisi tulikuwa tunakula maembe. Ligi yao sasa, ligi yao inatuharibia show sisi. Sisi tuliwa maindi. Wazee na wanga wao wana maana. Mwembe ukakauka. Wow. Akamwambia kama mwanamume kata kuni, nilikwambia mwanamume. Kuna watu wanaweza wakasema halafu vitu vikatokea. Hii ni Tanzania, nisikilize. Ila Yesu ali hai, ila kumpata Yesu mwanangu utoboe kirahisi. Kuna watu wameongea, tuone kama ataolewa. Na wewe unaelewa, unaozeeka na uzuri wako mwanangu, ila shokolewa Yesu. Oh, nimeona wakiwa na 40, wakiwa na 38 wanaolewa, wakiwa na 45 wanaolewa, wakiwa na 50 wanaolewa. Maneno yao Yesu anayatengua. Watu wanaweza kuongea na mambo yakatokea. Sikiliza, maneno yana sifa nyingi, subiri sifa zake leo, ila maneno ni roho, hayafi. Namkumbuka anaitwa Mama Chingwile, namkumbuka. Nikafika shule darasa la kwanza, nakumbuka jina lake sijawahi kulisahau kwenye mfumo. Maana yapelekwa na mama, akamwambia umevileta vitoto vya nini huko? Mama anasema sijaleta kitoto. Unajua zamani vijeba, eh? Mwambie hichi kijeba sio kitoto, kinatakiwa kianze darasa la kwanza. Akaambia hichi bado kitoto, hata kama kwako kijeba, rudisha, hawezi kusoma. Hawezi kusoma hapa. Sioni msomaji hapa. Anaongea kama utani. Sioni msomaji, hawezi kusoma.
Mama akagoma, akamwambia lazima asome. Mjaribisha, anajua kuandika jina lake. Akanambia andika, nikaliandika. Nilikuwa nimekariri, nikaandika. Akaniuliza, nikamwambia niulize za kujumlisha. Moja jumlisha, nikamwambia hizo mbili. Mbili nikachora pale chini. Akasema kweli kijeba kweli. Lakini hapana. Kiacha mwakani kikue. Naongea maneno ya kwamba ni roho wala yafagi anaishi. Na wengine mmetamkiwa hapo ukaona fresh tu. Uliona fresh. Leo atakutapika kwa jina la Yesu. Aliyekutamkia atakutapika katika jina la Yesu aliye hai. Huyu asomi kama movie tu pale, na mama sio alichelewa kufuta, akaforce kingi, basi nikaingia darasani. Darasa la kwanza basi nilikuwa nasoma, mimi nasoma natolea wapi? Nasoma mimi darasa, dawati langu la nyuma. Mwalimu akiweka vitu simuelewi, si nini nini, hizi ndiye herufi kuu, kamba sauti kuu, nimeshajibenuka tikitaka wa. Sina kaa nyuma ya darasa kule. Nimebenuka tikitaka wa. Niko chini kwenye shamba la miogo wa nimebukia kwenye vitu vyetu huko. Gregory yuko wapi? Hayupo mwanangu, utampata. Neno alisema hawezi kusoma. Nimepewa suspension, sizikumbuki kwa taarifa yako. Sizikumbuki, aliongea hawezi kusoma. Hata soma. Sikiliza, anaongea nguvu ya maneno. Maneno ni roho haifi, lakini maneno yana uwezo yakakusubiri hata miaka 100. Yanaweza kungoja, yanakusubiri. Walikwambia wewe ni wa kuzaa, hata ukizaa utazaa ndondocha, na wewe hujafuta, unamkataa Yesu, unasema haina shida. Wanakusubiri. Yale maneno yanakaa, yanangoja ukichumbiwa, hayana shida na wewe. Yanangoja ukoane Mungu, hayana shida na wewe. Ukitoka unasema sasa tuzae. Ndani yake ndondocha anaambia niko hapa na kusubiri. Mimba ikiingia mwambie ndondocha nipo. Yanaweza kusubiri hata kama miaka 100. Leo nikupatie na shuhuda tu za kanisani kwetu. Maana nikitaja za kwako utasema na kusimanga. Binti akaja kanisani. Tena nilikuwa nasafiri. Nilikuwa naenda Dar es Salaam huko, nilikuwa naenda Zanzibar kwenye mkutano. Akanipigia simu. Akaniambia mchungaji, naomba nikuone. Muhimu sana. Ni msomi, akaongea na Kiingereza kwamba anajua nitashtuka. It is very important. Nikamwambia usinitishe, important ni nini? Nikamwambia ni nini? Hayo ni maneno tu, hata usinitishe. Mimi mtoto wa pwani, hata kwenye kanga nayajua. Usinitishe na maneno yako. Very important, very urgent, where are you? I can come. Nikamwambia tulia, kam zako ni nini? Akaniambia mchungaji, siwezi kukuelezea, lakini ninachokuambia, huenda nimeandikiwa nisipate mtoto. Si ni operation ya ngapi zimefanyika, pasua maini, matumbo, pasua, nimepasuliwa sana, nimechoka. Nikamwambia ni nini, ni nini, ni nini? Nikamwambia natamani ningekaa na wewe. Ndani Roho Mtakatifu akanipa kitu. Nikamwambia kuna shida, kuna shida kwenye familia. Ni nani amuelewani? Ghafla anaambia ni mama mdogo. Tena aliniambia hata uolewe na ukiolewa ukizaa, mimi sio mwanamke, ni mwanamume. Naongea Yesu msemaji wa mwisho. Kuna watu wanateseka leo na kwa sababu yako umemkataa tu Yesu aliye. Wenzako tulitamkiwa kama kuna wewe unashangaa cha kusoma kile cha mtoto. Kuna watu walitamka tena nikiwa nasikia kabisa, akasema unajua alitamka babu, alitamka babu, nasikia akimwambia kakaangu. Acha niweke pause, mambo ya kizungu yasiumizi, si ndio bwana? Bwana yuko wapi yule? Wewe bwana wewe hayumii hapa, si ndio? Sayumii, haleluya. Sikiliza, acha niweke pause. Hii mikwala vitu kama hivi ya Ulaya nitavipata wapi mtoto akizigua? Tulia nipate raha duniani na peponi wewe. Jamani, amina. Yesu msemaji wa mwisho. Kuna watu walisema oh, hata ubiri kwenye mjukwaa kama la Ulaya la Bonke. Tulia wewe, vitu vimepigwa hivyo. Nipo leo Kinondoni katika jina la Yesu. Jamani, amina. Jamani, haleluya.
Namsikia babu yangu akiwa anaongea na kaka yangu, na kaka yangu alikuwa elewi mpaka mwaka jana, ni mwaka jana au mwaka huu, ikiwa tunamuuguza baba yetu, nikawa namwambia mdogo wetu wa kike, sasa mdogo wetu, nikawa namwambia hivi, kaka yako alikuwa na akili ule usiku, alikuwa na akili, alikuwa na akili na babu alikuwa anaomba nini? Babu yetu huyo ni mganga. Nitaongea vizuri kesho, si nipo hapa kwa jina la Yesu, siondoki leo. Ndio ngoma inogile kwanza, ndio ngoma imeanza. Ile babu akamwambia kakaangu, nikiwa macho naangalia, anamwambia kakaangu, wewe utakuwa malaya wa malaya, wewe hakuna mwanamke atakukataa. Anaongea na kakaangu, akaongea pale, babu yangu ni fundi, ni fundi kwanza, fundi na muinua, mganga wa kienyeji mchafu mmoja yuko hapo Handeni, bado yuko hai, yuko hapo Handeni, na nafutana naye, nilikuwa nimwombea ang'oke. Yesu ananibadilisha roho ya uinjilisti kidogo, Mungu ananiambia muombe tuokoke, kwa nambadilishia maombi sasa. Yuko hai, yuko hai, ni babu yangu sasa. Nitaongea pati yake kesho vizuri, acha niongee pati aliyokuwa anafanya kwa kaka. Akasema wewe hautakaa ukataliwe, utalala na wanawake, iwe asubuhi iwe mchana. Na kaka anashangilia. Mimi nikajua ni vitu alivyopanga, maana lienuka ghafla usingizini. Nilipomaliza vya kwake, nikamwambia kaka yuko macho macho kabisa. Nikamwambia na mimi babu, nikamwambia babu, na mimi umemtabiria blaza vingi vizuri sana, na mimi nipe vitu hivyo sasa, mimi nipe kama vyako, nipe kama vyako, kama vipi niwe mtaalamu kama wewe. Baba, nashukuru Yesu anayetuchagua, anayetutenga tangia tumboni, hata kama na ujinga wetu. Yule babu akaniambia, wewe mizimu imekukataa. Akaniambia wewe mtukutu sana wewe, kikupa uganga utaua sana wewe. Na mimi nilikuwa namwambia sitaki kuonewa babu, hata ukinifundisha wewe, ukinizingua, yani nakutengeneza mpaka wewe. Akaniambia si unaona akili zako, mizimu imekukataa. Nikamwambia potelea mbali. Tukiwa Tanga tunamuuguza baba juzi, ndio namkumbusha dadangu mdogo wangu, naambia unajua kaka alikuwa anaongea vitu gani na babu siku ile, alikuwa anaongea upumbavu gani? Sikiliza, kakangu natamani aje kwenye mkutano, yuko hapa Dar es Salaam. Akaanza mpaka ilikuwa mpaka mama akapatwa pressure, mama akawa na pressure mpaka ikapanda. Wanawake walikuwa wanagongana nyumbani, unaambiwa umemfuata nani? Kakako yupo. Naambia nyie ni wehu nye wehu, ana mwenzako huko chumbani, we mwehu wewe, wako sita hapo nje watatu, tunamsubiri kakako. Nikamwambia nani anawaloga? Huyu jamaa na mwanamke humo ndani, si mwende kwa wanaume wengine. Wewe tuacha na wewe kelele chako. Walikuwa wanajua uruhusiwi kuongea maneno zaidi ya hapo. Kwa hiyo moja ya hasira ya babu alivyoona mizimu imenikataa, akaniambia wewe ni mawenge sana. Aliongea kama story, aliongea wewe ni mawenge, wewe kichwa cha moto, wewe kama na wazimu hivi wewe mizimu imekukataa. Haikuwa story nakwambia, alikuwa story kwa timu mbili, picha lilianza hapo. Wenyewe nilikuwa sielewi mpaka mama alivyoingilia kati. Ana unaongea na mtoto wa mchungaji hapa, unaongea na mtoto wa kuhani hapa. Mpaka mama yangu alivyoanza kutengua maneno kabla hajaondoka kwenda peponi, akaanza kunitenga na yale maneno. Ile ilikuwa timu mbili kweli. Maana kibaka alikuwa mimi hapa mwenyewe, alikuwa mtokoto mwenyewe. Mimi kama kuharibikiwa na maneno alianza kufanya kazi. Mimi nimeanza kusuka darasa la tatu na kuonesha nguvu ya maneno. Darasa la tatu mzee Kitoi, nimeanza kusuka msuko wangu darasa la tatu. Aliyekuwa ananitonea mdogo wangu yuko hai, ni mwenyekiti wa Double Double K kwa mchungaji Putaputa. Yesu anageuza. Naambia sister wanga wengi. Giza likiingia naambia ntonee, ntonee mwanangu. Anantonea, unajua kutonea wadada wanaelewa. Unajua kutonea? Najua. Naambia ntonea, nantonea, nantonea. Watoto wa siku hizi wanaelewa. Maskini ya Mungu haya. Yaani unaweka vikuekue vinywele ndio unatonea kama vibutubutu kidogo hivi. Ehe. Anamtonea.
Nikasubuhi naenda shule, mabuto yanakuwa. Nimesuka tatu kichwa, unaniona hapa. Nimesokota dread. Aliongea mpumbavu mmoja anajiita Mwanga, akaongea, wewe utasumbua familia, wewe utaitesa dunia, wewe utasumbua sana. Aliongea na mimi sikuelewa, nikaanza kusumbua. Ukitaja kukiibiwa kitu lazima utaje Gregory alikuwepo, hawajakuwepo mwanangu. Nimesumbua sana sana. Mwili wangu nimechora na tatu. Tatu ya kwanza nilichora darasa la tatu nayo. Darasa la tatu, tatu ya kwanza nikawa nimedata. Darasa la nne nimaliza, niliacha kuvaa mkanda. Nishavaa mwanangu swali nyuma nyuma mbele. Nimaliza huu nikaribia mwisho. Mengine Yesu amenikataza, kamwe sitaweza kushuhudia. Siwezi kushuhudia hata kidogo. Yesu amejua amenisamehe, inatosha. Siwezi kuyasema leo, siwezi kuyasema. Nachojua nimesamehewa. Huyu Yesu ametengwa. Yakatokea mama akaweka mikono kichwani akasema, nimezaa nini mama? Nikaliacha kanisa, nikaiangukia dunia. Nimesali dini zote, hasijawahi kunibadilisha. Nimesali dini zote unazozijua wewe, sitaki kutokana dini ya mtu hapa, zote hazijanibadilisha dini. Inaendelea kuwa mbaya. Maneno yanaangamiza, maneno yamebeba mauti. Ndio naelewa kwa nini Mungu anasema wewe kinywani mwako umebeba uzima na mauti, wametegwa kwa maneno ya kinywa chako. Sasa naelewa. Oh, nampenda Yesu. Oh, Yesu ambaye anatengua. Wengine uko hapa unashangaa, ila ukitaka kuacha bangi uweze. Kuna mtu alitamka, nampenda Mungu aliye hai. Na kaka yangu leo ni askofu anaitwa Bryson Mkombwa, yupo Sumbawanga, miongoni mwa maaskofu vijana wa Tanzania Assemblies of God. Yupo, ni mwanangu mwenyewe sana, anaelewa, mwana wa Injili. Hata nikisema hata ni mind. Mama yake alimkuta macho mekundu, akamwambia Mudi unavuta wewe. Mudi unavuta. Mudi akamwambia, sasa ndio Askofu Bryson. Akamwambia mama sivuti mbona? Akamwambia unavuta wewe. Akamwambia mama sivuti na kuhakikishia. Mama kila akimwona unavuta. Simudi akazitafuta zinakovutwa. Akawa mtaalamu. Akazivuta zikavutika, akazivuta zikavutika mpaka akawa gwiji. Wenzake na sio bangi moja mwanangu, sijui yuko hai, nitauliza. Kuna jamaa anaitwa Munga Munganga, alinifundisha sio kusokota bangi. Nililala na roba la bangi geto. Kuna mwana uko hapo unavuta bangi na kuita mwanangu, hata kama alikwambia unavuta, wewe hujavuta kutuzidi sisi. Yesu alitengua, tuko salama, tunamhubiri Yesu. Waliotutamkia yametenguliwa. Yesu amekuwa msemaji wa mwisho kwenye maisha yetu. Jamani, hale hale hale, haleluya!